Ubalozi wa Israel nchini Marekani umesema idadi ya Waisraeli waliokufa tangu kuzuka kwa mzozo kati yake na wanamgambo wa Hamas mwishoni mwa wiki iliyopita imepindukia watu 1,000. Chama cha waziri mkuu Benjamin Netanyahu nacho kimesema wakuu wa vyama tawala vya upinzani nchini humo wamekubaliana kuunda serikali ya dharura na upinzani ili kwa pamoja kukabiliana na hali ya dharura inayokabili taifa hilo kwa sasa. Mengi zaidi ni kwa Lilian Mtono.
Kulingana na taarifa ya ubalozi wa Israel nchini Marekani iliyochapishwa katika ukurasa wa mtandao wa X, watu 1,008 wameuawa na wengine 3,418 wamejeruhiwa. Muda mfupi baada ya chapisho hilo kusambazwa, jeshi la Israel IDF nalo lilisema raia na wanajeshi 900 waliuawa tangu shambulizi la kwanza la mwishoni mwa wiki iliyopita. Mapema leo jeshi la anga la nchini humo IAF limesema limewarejesha nyumbani mamia ya wanajeshi waliokuwa nje ya nchi ili kuongeza nguvu kwenye operesheni za kijeshi dhidi ya Hamas. Tukisalia nchini humo, taarifa kutoka Tel Aviv zimesema wakuu wa vyama tawala wamekubaliana kuunda serikali ya dharura na upinzani, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wa chama cha Likud cha waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Siku ya Jumamosi, Netanyahu aliwaomba wakuu wa vyama viwili vya upinzani vilivyoko bungeni, Yair Lapid na Benny Gantz, kuungana ili kuunda serikali ya dharura na kuanzisha mazungumzo ya ndani ambayo matokeo yake yametangazwa mchana huu. Na huko Moscow, Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema mzozo unaoshuhudiwa sasa kati ya Israel na Hamas ni ishara tosha ya kushindwa kwa sera za Marekani kuelekea Mashariki ya Kati. Putin ametoa matamshi hayo alipokutana na waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani.
אנחנו יוצרים קיר ברזל של טנקים, מסוקים, כלי טיס, שמדיניות האש שלנו על הגדר היא כזאת שכל מי שמתקרב
Nadhani wengi mtakubaliana na mimi kwamba huu ni mfano dhahiri wa kushindwa kwa sera za Marekani kuhusu Mashariki ya Kati zinazojaribu kuhodhi kila kitu, lakini ikashindwa kuweka maelewano yatakayokubaliwa na pande zote mbili.
לגדר באשר הוא נהרג. הרמטכ"ל שוחח אתמול עם יושב ראש המטות המשולבים החדש, הגנרל בראון.
Huwa wanawachochea wote wawili, lakini mara zote huwa hawazingatii maslahi ya Wapalestina. Kwa vyovyote vile, lolote litakalotokea huko, msimamo wetu ni kwamba ukatili dhidi ya raia usitishwe kabisa.
יחד עם שיחה נוספת שהייתה מוקדם יותר עם מפקד פיקוד המרכז האמריקאי, הגנרל קורילה. אנחנו עובדים איתם בתיאום מבצעי מלא.
Tukigeukia misaada ya kiutu, shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limejitolea kuwa mpatanishi ili kusaidia kutambua mustakabali wa watu ambao hawajulikani walipo baada ya shambulizi la Hamas. Rais wa kamati ya Msalaba Mwekundu Mirjana Spoljaric amesema ana mashaka makubwa juu ya mateso yanayozikumba familia zilizopotezana kutokana na kile kinachoendelea. Katika hatua nyingine, Umoja wa Ulaya na Baraza la Ushirikiano kwa Mataifa ya Ghuba wametoa wito wa kubakizwa kwa misaada kwenye maeneo ya Palestina kufuatia wasiwasi kwamba misaada hiyo inaweza kusitishwa baada ya shambulizi hilo la Jumamosi. Mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa hayo waliokutana Muscat, Oman, wametoa wito huo katika azimio la pamoja baada ya hapo kabla kutofautiana dhidi ya mpango huo wa kufutwa kwa misaada na kusisitiza umuhimu wa kuendelezwa kwa misaada ya kifedha kwa shirika la Umoja wa Mataifa la misaada ya kiutu kwa wakimbizi wa Palestina, UNRWA. Kutokea Dubai, balozi wa Israel kwenye Umoja wa Falme za Kiarabu amesema hakuna kitakachoizuia Israel kuiangamiza Hamas. Balozi Amir Hayek ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba watafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha watu wao hawatishwi na wala hawaumizwi tena. Na huko Geneva, tume ya Umoja wa Mataifa inayofuatilia mzozo huo imesema upo ushahidi wa wazi wa uhalifu wa kivita uliofanywa na pande zote wakati wa mapigano makali nchini Israel na Gaza, ikiwa ni pamoja na wanamgambo wenye silaha kuwateka raia na kuwatumia kama ngao ya vita, na kusema hayo hayakubaliki na wahusika wote wanatakiwa kuwajibishwa.